Bana fresh mwanangu.
Wewe ni shabiki wa Yanga.
Yaani Yanga lia lia kabisa.
Vipi? Pole kwanza kwa mchezo.
Yaani pole sana, nimekubali, lakini mpira uliopigia mpira ni mwingi sana.
Ndio, umejisikiaje matokeo ya leo?
Mpira nimejisikia vizuri kwa sababu penalti hazina mwenyewe. Yoyote anaweza akapita mwana.
Pengine unadhani nini ambacho kiwapelekea nyinyi kufeli?
Kilichopelekea kufeli, kwanza tumetengeneza nafasi nyingi sana. Tumeshindwa tu ile kupress moja kwa moja na kuweza kufanikisha kufanya kumaliza pambano hili hapa.
Ndio.
Kwa hiyo ni mistake tu ambazo ndio hivyo, kwenye penalti yoyote anaweza kukosa mwana.
Ni nani ambaye amekukosha kwa siku ya leo, mchezaji wa klabu ya Yanga?
Yaani mimi ambayo nikosha sana ni Yao Kouassi aka mwanajeshi mmoja. Hakuna mchezaji mwingine ambaye anikosha.
Una nini la kuambia mashabiki wa Simba wanakutazama kabisa?
Yaani washabiki wa Simba, mimi nawaomba tu mwaka huu, japo kwa wamechukua kombe, lakini mwaka huu watakiona cha moto. Yaani timu hawana. Timu hawana.
Umemuona pale Luis Miquissone amecheza.
Luke Miquissone hamna kitu chochote, mchezaji hamna mchezaji mle.
Sasa mbona mnyachukua ubingwa?
Ubingwa ni bahati, penalti hazina mwenyewe, yote anaweza akachukua tu.
Sasa mbona mnaanza kusema penalti hazinya wenyewe wakati nyinyi mmepewa nafasi mmekosa?
Nafasi sio tumepewa, nafasi tumetengeneza, tumeshindwa kumaliza. Kwa hiyo kwenye penalti yote anaweza kapita, umeona.
Sasa
Kwa hiyo cha moto amekiona. Cha moto amekiona. Timu warudishe tena Uturuki, linginevyo hawatapeleka uwanjani.
Wanasema ndio wameanza sasa kukusanya makombe.
Wa makombe gani? Yaani ili kombe amechukua sio kusema wameanza. Yaani wameanza wapi? Sisi ndio wenyewe. Ili kombe amechukua, lakini adhabu bado atapata. Hii adhabu lazima atapata. Sisi wananchi, wewe mwenyewe unajua baya lake.
Barabara.
Wewe umeona mpaka uwanja umeinama hivi.
Sasa sio tayari wamechukua.
Pumzi ya moto kuchukua sawa amechukua, lakini pumzi tunawapelekea sio poa.
Kama mliwapekea pumzi si mngechukua ubingwa?
Ubingwa ndio maana nakwambiaje, tumeenda kwenye penalti. Wachezaji wame mistake kidogo, tumeteleza amechukua. Lakini wameona balaa tulionyesha huko kwa nani uwanjani.
Kwa hiyo tunaweza kusema ndio umeanza kupoteza mataji mdogo mdogo.
Sio tumeanza. Ila wamechukua tutagawana. Ila msimu huu wataona.
Mtagawana.
Wamechukua ndio kombe lao la mwisho, hawatagusa kombe lingine.
Wewe sisi kwanza kukimbiana.
Yaani mimi nakwambiaje, watafunga mageti kwa timu hiyo. Yule timu wazee, wazana kama wanadondoka wenyewe. Wewe subiri uangalie, wewe mwenyewe angalia mwanzo mwisho, pumzi ya moto. Mpira wewe unajua mpira wa nani wa Argentina?
Sasa mbona umeona ukuta wa Yeriko umeshindwa kupasua?
Ukuta waliko muda wote watu ukuta tunatenganisha fuse. Mtu anadondoka wenyewe na kwa hivyo. Wewe magoli mawili tunafunga na kataa. Goli mbili zinakataliwa.
Na wanasema kwamba wamewasamehe, hawajamweka Inonga, wamewekea Kennedy Juma.
Tumewakanda mbili, refa kila siku anawabeba. Muda wote anabeba refa. Kila kidogo hamna offside huwa tunawakanda.
Yalikuwa magoli offside.
Sio magoli offside, magoli halali. Mtu sasa ndio hivyo, rais upo kalia.
Basi angekubaliwa.
Wameshatengeneza mchongo. Je, tutafanyeje? Hapa inamaanisha Yanga hawezi kuchukua tena.
Yeah.
Hizo ni figisu tu ambazo ameshavipanga mbona.
Kwa imekuuma sana.
Haijaniuma sana, ila kama nataka mpira wafanye mpira fair mbona.
Haya bwana, asante sana.
Poa mwanangu.